Jioni ya leo, tabu. Sema tabu. Tabu ni kitu ambacho hakina furaha, hakina amani. Lakini ndani ya tabu, tabu zimetofautiana. Sema zimetofautiana. Tabu zimepishana. Mwingine hali nyama anakula ugali. Yule yani hali yani kwake yeye hajai kula nyama wala soda mpaka tembelee kwa jirani. Hiyo ni nini? Ni tabu. Mwingine havai nguo mpya mpaka Krismasi. Hiyo ni nini? Ni tabu. Duniani hakuna raha, kuna tabu. Sema amen. Biblia inasema siku za mwanadamu si nyingi. Anasema kila mwanadamu aliyezaliwa na nani? Na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi. Ni siku chache, nazo zimejaa. Nisikilize, ni chache. Ni heri zikawa chache zikawa na raha. Anasema ni chache lakini zimejaa tabu. Wataalamu wanasema nzi anaishi siku 7. Siku ngapi? 7. Lakini ukimwangalia nzi anaishi siku 7, anagusa kila mahali. Hujaimshika mzungu, nzi anamgusa mzungu. Sema naye. Haujaipanda kwenye ghorofa, nzi ameingia kwenye ghorofa. Haujaimgusa Rais Magufuli, nzi amemgusa Rais Magufuli. Ana bahati mbaya, huwa anatamani hata kugusa moto. Akigusa moto maisha yake ni hapo hapo. Mwangalie jirani yako, angalia anavyotia huruma. Usalama wako uko kwa waganga wala wachawi, maana wachawi na wenyewe wana nini? Wana tabu. Hajazaliwa na mwanamke, hata mwanamke amezaliwa na nani? Naye ana nini? Mtu yoyote mwenye huzuni ukimfuatilia, hata sura yake huwa haina mvuto, hata kipaka mafuta ya kolei, hata kivaa nguo hapendezi, hata kama ni nguo ya bei, nguo haionekani uzuri wake. Ni kwa sababu ya nini? Tabu. Nikwambie, mtu akiwa na tabu, hata chakula utamu hakioni ladha yake. Tabu zimepishana. Hata hapa wako watu wameoa na kuolewa, hawalali na wake zao chumba kimoja. Kila mmoja amelala chumba chake. Ukiwaona wamekaa sebuleni utajua wanapendana, utajua hawa, utatamani hata uishi kama wao. Lakini ukifika wakati wa kulala, kila mmoja chumba chake. Alafu wanaanza kuandikiana message, pumbavu. Na mwingine anasema na wewe kione kichwa kama baba yako, na mwingine anasema kichwa kama mama yako. Pumbavu. Nini? Tabu. Wanaweza wakashona hata sare, wakanunua kitenge kimoja, lakini ukifika usiku kila mmoja vyake. Nini? Nisikilize, kuna wengine wamekufa Ghafla ni kwa sababu ya uchungu kuzidi, na ule uchungu umezidi kwa sababu ya nini? Ya tabu. Unaweza ukamwona mtu mwili umeisha, sio kwamba hali anakula, lakini kuna tabu ndani ya moyo, kuna uchungu ambao umepitiliza ndani ya moyo. Hata wamletee wenye vichekesho, watafanya vituko vyao, mwisho atasema tu, anapotaka kucheka atafanya tabu. Wengine wamejikaza kuonekana hawana tabu, lakini wataonekana tu. Jamaa mmoja jipu lilikamata pabaya, lilikaa katikati. Alikuwa akitembea akiwa peke yake anafanya hivi. Akikuona vile anavyotembea analisugua jipu, maumivu yanakuwa nini? Makali. Sikiliza, dhambi haifichwi. Dawa ya dhambi ni kutubu. Dawa ya jipu ni kukamua, ili kile kinini kile kinaitwa kipeke kitoke. Na ili uwe salama ni lazima waminye, na kuminya huwa kunauma. Kubali maumivu ili uwe salama. Tumeleta injili ambayo si ya kufariji dhambi. Tumeleta injili ya kukutoa kwenye dhambi. Ngoja nikwambie, kuna siku nilikuwa nahubiri, nimeenda kuhubiri Kyela, malaria yakanipanda. Akasema kapime, nikaenda kupima, akasema ni malaria kali kali. Kusimama nashindwa, natetemeka, baridi kali. Walipoenda akanipeleka pole hospitalini, nikakakuta nikadada kabinti binti ndio kanesi. Kakasema kaka, hapa nataka uchome sindano. Nikamwambia ananichoma nani? Akasema mimi ndio nakuchoma. Unachoma mkononi? Akasema nachoma kwenye tako. Nikasema nivue suruali uchome wewe dada, unichome wewe. Akasema anayeumwa ni nani? Ni mimi ni wewe? Mimi siumwi, unayeumwa ni wewe. Na homa inanizidi. Nilivua mvua mkanda taratibu, nikafungua zipu, dada choma. Dada alipochoma akawa na tekenya namna. Nikasema wewe dada, vipi mbona nitekenya? Akasema hapana, ninaweka ili damu isifanye nini? Isitoke. Nikajikuta niko na nguvu. Sindano ikaingia. Nikawa niko fresh. Aibu itawafanya wengi wafe. Aibu yako itakufanya tukuzike. Uwazi wako utakufanya uishi. Yaani kumkataa Yesu kutakufanya ufe. Kumkubali Yesu kutakufanya uishi. Nilipovua tuawa akachoma yule dada, akachoma, akatekenya, akaweka sawa. Nisikilize. Tupo, hawa ni madaktari wa Bwana. Wanapokuambia kweli usiangalie mazingira yao. Unajua mwingine anaangalia mazingira ya mchungaji, anaangalia mazingira ya mhubiri anayehubiri. Anatamani labda angehubiri mhubiri fulani ningeokoka. Sikiliza, hautaokoka kwa mhubiri fulani, naye kuhubiria ndiye atakayekufanya umuone Jehova.